500 wanalipa saa hii iteremke chini, na wale ambao hawana uwezo wa kulipa tutawalipia kama serikali ya Kenya, ili kila Mkenya aweze kwenda hospitalini akatibiwe, aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote, kwa sababu tunatafuta Kenya yenye iko na usawa. Kisauni, mnanielewa jameni? Kisauni tumekubaliana? Mimi nimekuja hapa ndugu zangu kuwaongelesha kwa sababu nyinyi ndio mtaamua serikali gani, serikali yenye iko na mpango gani ndio itaingia katika uongozi, ndio tuweze kutembeza Kenya yetu mbele, ama ingine ambayo itatupeleka kule nyuma. Watu wa Kisauni, nawaomba kwa unyenyekevu tutembee pamoja katika safari hii, ndio tuweze kutengeneza serikali ambayo inawafaa Wakenya wote. Ndugu zangu watu wa Kisauni, tumekubaliana? Mtatuunga mkono tuunde hii serikali pamoja? Tutatembea pamoja tuunde hii serikali pamoja? Mimi nataka niwaulize jambo la mwisho. Sasa nyinyi watu wa Kisauni, si mnajua mimi nashindana na ule mzee wa kitendawili? Mko na hiyo habari? Mimi nauliza nyinyi, hiyo mashindano ni mashindano ya urembo ama mashindano ya kazi? Si ni mashindano ya kazi? Na si kila mtu anapimwa na ile kazi amefanya, si ndio? Mimi nikiwa deputy president, si namna hiyo? Tumejenga reli, tumejenga barabara kilomita 10,000, tumeunganisha stima watu milioni 8.5, tumejenga technical training college 170 Kenya, tumeweka equipment katika mahospitali yenu hapa. Mimi nauliza nyinyi, wakati mzee ya kitendawili alikuwa prime minister, kazi yake hapa Mombasa ilionekana? Kuna kazi yote alifanya hapa Mombasa? Na wale wanatuambia ati tupigie kura mzee wa kitendawili, kwani huyu mzee wa kitendawili ni mwingine mpya ambaye hatumjui? Si tunajua huyu mzee? Mnamjua ama hamjui? Si ni yule mzee anakataanga mambo ya uchaguzi? Si ni yule mzee wa kuleta fujo? Si ni yule mzee wa kung'oa reli? Si ni yule mzee wa kujiapisha? Si ni yule mzee hana ajenda atitibi mtiala la naria? Sasa mimi nauliza nyinyi, mtu ya tibi mtiala la naria anaweza kubadilisha taifa letu la Kenya? Na mimi nauliza nyinyi, kama mtu hajawahi kufanya chochote, hakuna anajulikana yenye amefanya, ile historia ako naye ni ya mambo ya ambayo hayana mpango ya kwenda mbele. Saa hizi amefikisha miaka 80, ndiye ataanza kujua vile ya kupanga mambo ya maendeleo ya Kenya hii. Mimi nawauliza, ndiye ataanza kujua? Tuache tu hata bila ya kubaguana. Mimi nauliza nyinyi, hata nyinyi mkiangalia ule mzee kweli, mkimwangalia vile mahali amefika, anawezana na hii balaa ya Kenya hii kweli? Huyo jamaa anawezana kweli? Anawezana kweli? Mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Kisauni, kura yenu ni ya mzee wa kitendawili ama ni ya hasla amesimama mbele yenu? Kura yenu ni ya nani? Kura yenu ni ya nani? Hebu nione kura ya hasla, nione kura ya hasla, nione kura ya hasla. Harambee! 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 UDA! UDA! Sasa mimi nawauliza ndugu zangu watu wa Mombasa, nyinyi si mnajua mimi nilisaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Si nilimsaidia 2013? Si nikamsaidia 2017? Mzee akitendawili amewahi kupigia kura Uhuru Kenyatta? Lakini sasa nimemwambia rafiki yangu Uhuru Kenyatta, my friend bwana president, mimi ndio nilikusukuma, nikakutafutia kura, nikakupigia kura, nikakufanyia campaign, lakini vile umeamua kusaidia mzee wa kitendawili ni sawa. Lakini tafadhali my friend, sasa wewe Si ungesimama tu kando kidogo uniwachie mimi nimenyane na huyu mzee wa kitendawili. Ama namna gani? Ama ni aje? Ama ni aje? Hata kama huna shukurani, si usimame tu kando kidogo uniwachie huyu jamaa. Huyu jamaa Uhuru Kenyatta akiondoka namumalizia asubuhi na mapema. Ni sawa tu. Ama ni aje Mombasa? Tumekubaliana? Nyinyi watu wa Mombasa mtanisaidia? Mtanisaidia? Watu wa Kisauni mtanisaidia? Tutengeneze serikali ya mahasla inaelewa lugha ya mwananchi wa kawaida. Hebu nione wala anasema atasaidia huyo hasla. Haya, niko na viongozi wenzangu. Wacha nianze na huyu jamaa anaitwa Omar Hassan Sarai, ambaye kwa mapenzi ya Mungu ndio atakuwa gavana wetu wa Mombasa, na kwa maombi yenu na kura zenu.
Asante sana. Hasla oye! UDA! UDA! Harambee! Harambee! Mumemsikia Hasla mwenyewe ndani ya Junda. Hasla amekuja Junda kuonyesha na kuthibitisha kwamba yeye ni mtu wa bottom, na kwamba hapa Junda yeye amekuja hapa kujumuika na watu wa chini ili serikali yake iwe ni ya watu wa chini. La kwanza kabisa, wanajunda, Hasla ameniambia yako yale mabawa madamu ambayo yanaendelea kutengezwa, na sisi tutatumia pia teknolojia mpya ya kusafisha maji ya bahari ili tufanye hayo maji safi. Sisi katika mwaka wa kwanza wa pili tunataka kuhakikisha tumetatua swala la maji ndani ya Junda. La pili, Hassan Joho alisema atang'oa kodi ili alete chini bei ya mogoka na miraa. Sisi katika Hustler Nation, Mungu akinijalia niwe governor, katika siku 100 za kwanza nitaita serikali yangu na wale wabunge mtakaowachagua tung'oe kodi zote ili bei ya chakula iende chini, kila Mkenya apate sababu ya kula. Ya pili, hapa Mombasa tumepoteza miaka 10 kwa vile sisi tumesema eti Mombasa ni ngome ya ODM. Gavana wetu wa ODM akawa ni ngamo gavana wa Ngoma. Tukaona katika magavana wetu hapa katika Mwakirunge, mama wa Kigiriama, mama wa Kimijikenda anatokosa mawe ili watoto wake walale, na Hassan Joho analeta wasanii kutoka Tanzania. Sisi wana wa UDA tutakomesha hii hali ya ujinga ili tulete serikali ambayo itahudumikia watu moja kwa moja. Kitu tutafanya katika siku za mwanzo, William Ruto amesema poti ile SGR haikuwa na dhamira kuvunja uchumi wa Mombasa. Na mimi nikishirikiana na Mohamed Ali, nikishirikiana na shangazi wa Kenya ambaye ni ndugu yetu Aisha Jumwa na viongozi wengine wa Pwani, tutahakikisha katika miezi ya kwanza kabisa poti ya Mombasa imetolewa kutoka shamba ya Uhuru Kenyatta irudi kwao nyumbani hapa Mombasa. Kama mwataka poti irudi Mombasa na ajira iweko Mombasa, lazima tumng'oe Uhuru Kenyatta na kikaragosi chake Raila Odinga na kikaragosi chake Hassan Joho na kikaragosi cha Joho Shahbal na kikaragosi cha Joho Abdulswamad. Kwa ile lugha ya ndugu zetu Waluhya wanasema mundu kwa mundu. Sisi tulikuja hapa tukampatia Raila Odinga kura zetu Ili akatulinde sisi na uchumi wetu na ardhi zetu. Raila Odinga amekuja hapa sasa, anaomba kura zetu akamlinde Uhuru Kenyatta na wale mabwenyenye wa Mount Kenya na matajiri wachache. Mimi namwambia Raila Odinga, vile Bob Marley alivyosema, you can fool some people sometimes, but you can't fool all the people all the time. Kwa hivyo sisi ndio kile kizazi. Nimekuja hapa watu wa Mombasa kuomba ushirikiano wenu, kuomba kura zenu, kuomba nyinyi msimame na mimi. Mwaka uliopita, ile kura iliyopita, nilisimama na mabilionea wanne. Wakati huu nasimama na kikaragosi na mnyakua ardhi ya Pakistan. Kwa hivyo kwa uwezo wenu mimi nitasimama na watu wa Mombasa. Mimi kulinda kwangu itakuwa maslahi ya watu wa Mombasa. Kwa hivyo wanajunda, wacha tuone kama tumekubaliana. Wangapi wainue mikono wanasema chama ni UDA? Wangapi wanasema rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya ni William Samoei Kipchirchir Arap Ruto? Wangapi kwa uwezo wenu na kwa uwezo wa Mungu mutanipa mimi Hassan Omar Hassan Sarai niwe gavana, tukomboe Mombasa, turegeshe uchumi. Sasa nataka kuwatambua baadhi ya viongozi wetu wa Pwani. Nitakuja kwa kina Oscar, nitawalika kina Elvis, nitawalika kina baadaye nitawatambua MCAs wa hapa. Lakini wa kwanza nataka kumtambua Simba wa Nyali na Simba wa Mombasa ambaye ni rafiki yangu Muhammad Ali.
Harambee! Harambee! Watu wa Kisauni hamujambo? Bwana asifiwe. Assalamu alaikum. Mimi leo sina mengi, lakini nakuja kuambia mashindano ni kati ya watu wangapi? Watoto wa maskini na watoto watatuweza, watatuweza, watatuweza. Pili, mashindano ya tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu ni mashindano ya kuregesha bandari ya pwani hapa Mombasa. Wangapi wanataka turegeshe hiyo bandari hapa? Tunataka kumwambia Uhuru Kenyatta wakiwa na Ali Hassan Joho, kama SGR iende kwa shamba yake tarehe 9 mwezi wa 8, wa pwani watairegesha hapa Mombasa. Tunataka pia Uhuru Kenyatta akome kuita watu wezi. Kama ni mwizi mkubwa ni yeye na serikali yake. Nitoboe ama nisitoboe? Nitoboe ama nisitoboe? Uhuru Kenyatta, leo umeamua kuungana na Azimio la matapeli. Wakati Raila Odinga alikuwa waziri mkuu na James Aggrey Orengo akawa waziri wa ardhi, je, mulipata ardhi zenyu? Mulipata ardhi zenyu? Badala ya kuwapatia ardhi zenyu, walienda wakatapeli zaidi ya ekari 5,000 kuanzia Lamu mpaka Lungalunga. Leo tunamwambia wajinga wameisha Mombasa. Safari hii wakipanda juu tutapanda nao juu, wakiteremka tunateremka nao. Safari hii mtoto wa maskini ni lazima akae meza moja na mtoto wa tajiri. Niendelee ama nisiendelee?
Niendelee ama nisiendelee? Nataka pia tena kumwambia Uhuru Muigai Kenyatta, umekubali kuingia ndani ya kiwanja, tutapambana na wewe sako kwa bako. Tumwambie ama tusimwambie? Tumwambie ama tusimwambie? Uhuru Kenyatta, unataja mambo ya ardhi kila kukicha. Tuambie ardhi ya wapwani ya Lamu nani amechukua? Tuambie Kwale ardhi hiyo yote kubwa ambayo haina watu ni ya nani? Usitubebe ufala sisi. Sisi hapana mafala, si ndio? Si ndio? Watu wa Kisauni mnasemaje? Tarehe 9 tuko na huyu. Si chuma cha kisawasawa? Chuma cha kisawasawa. Wazee wote na matapeli wote wameungana wampige vita, na sisi vijana wote akili kubwa, maana hapa Mombasa pwani kwa jumla hatutakubali akili ndogo itawale akili kubwa. Wangapi watampigia William Ruto kura? Nyinyi wote mtampigia William Ruto? Wangapi watampigia gavana wangu Hassan Omar? Mimi namuita short but tough political Maradona. Huyu, hebu tusikizeni kidogo. Si mnakumbuka akina Ali Hassan Joho? Watu wa shisha, watu ya bangi, watu ya Katerina. Siku moja walivuta shisha na bangi na Katerina, wakasema eti tufunge barabara tuende hivi. Sio ni bangi? Nataka kuambia Joho, wachana na William Ruto. Huyu sio ligi yako. Kuja hapa Super League tucheze na wewe. Si ndio? Sasa mimi nataka tule kiapo watu wa Kisauni. Tukule kiapo. Haya, tuinue mkono wa kulia. Sema mimi mwana Kisauni mzalendo na hapa ya kwamba tarehe 9 mwezi wa 8 mtampigia kura William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya na Hassan Omar kama gavana wa Mombasa. Ee Mwenyezi Mungu tusaidie. Harambee! Mungu awabariki.
Na tutampigia Mohamed Ali kama mbunge wa Nyali. Mwenyezi Mungu. Sasa namwita Mekatilili wa kadri yetu.
Asante sana. Haya. Asante sana, asante sana gavana wetu wa Mombasa anayekuja, Mheshimiwa Hassan Sarai. Watu wa Junda, hamjambo? Na Alamusa mwazima. Nami ni mzima. Ruto azire tukazire. Ruto azire tukazire. Na mukimonesha Jumaa lainini ukalani hiyo ni ya Ruto adu nyingine. Mukimona Jumaa daima na Ruto ni laini yenu ni hiyo. Ni ya Ruto ndoje dusojo. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja ndugu zangu. Hii sehemu hii ya Kisauni yote na hii pwani kwa ujumla, matatizo sugu ambayo tumekuwa tukiambiwa yatapata suluhisho ni tatizo la ardhi, ndivyo ama sivyo? Hapa tayari tunaishi na maisha ya hatihati, ndivyo ama sivyo? Nasi tumempigia kura sisi Raila Odinga kwa sababu alisema yeye ndo atakaye kuwa mkombozi, ni kweli ama si kweli? Na leo Raila Odinga ameshikana na rais wa jamhuri yetu ya Kenya. Mshawahi msikia hata siku moja akizungumzia masuala ya ardhi za wapwani? Na tena anarudi tena saa hii Anakuja kutuambia yeye ndio mkombozi. Ni mulongo si mulongo? Ni mulongo si mulongo? Ni mulongo si mulongo? Mimi nataka niwaambie kitu kimoja, ya kwamba ukombozi wa sisi watu wa chini katika taifa letu la Kenya, anayetuzungumzia maisha yetu na maslahi yetu, uchumi wetu na kazi zetu kwenye bandari si mwingine ni Mheshimiwa William Samoei. Anayezungumzia mama mboga ni nani? Anayezungumzia mama mboga ni nani? Anayezungumzia bodaboda ni nani? Anayezungumzia makanga ni nani? Anayezungumzia wale wote wa kazi za chini na mikono ni nani? Siku hizi Raila amekuwa yeye ndio spokesperson wa matajiri 10 ndani ya taifa letu la Kenya. Na sisi tunamwambia, Waswahili wanasema masikini na watu wake, tajiri na mali yake. Kwa hivyo sisi tutashikana, tutaungana. Na mimi nataka niwaambie hivi, Mohaa Pwani, nataka munisikize kwa makini hili. Uhuru Kenyatta siwadanganye. Uhuru Kenyatta amechukua Central yote, ameipeleka UDA. Ni kweli ama ni urongo? Mbunge wa Uhuru Kenyatta ni Moses Kuria. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni Ruto. Women rep wa Uhuru Kenyatta ni Gathoni Wamuchomba. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni William Ruto. Seneta wa Uhuru Kenyatta ni Kimani Wamatangi. Ako wapi? Ako Kenya Kwanza, rais ni Ruto. Hiyo Central yote ameipeleka wapi? Kwa William Ruto. Alafu anakuja hapa anasema wapwani ni wazuzu, wakati tukawadanganye waendelee kufuata ule mtu wa kuzimia. Futayari kuzimia sino? Futayari kuzimia sino? Kwa hivyo tunamwambia rais, Wakenya wa sasa ama wapwani wa sasa hivi sio wale wa kungoja maembe, tuko rada. Mahali Central iko, wapwani wako pale pale, ama namna gani? Mahali Central iko, wapwani tuko wapi? Tuko wapi? Tuko wapi? Hata hii Mombasa msizenguliwe na wasikia mkisema hojo hojo. Joho wako kule Azimio, kwa sababu watu wengi magavana waliopora mali za umma wanatafuta protection, na mtu ambaye ana protect waizi ni mtu anaitwa Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Ndio maana unaona magavana wote wale waizi waliopora mali za umma wako wapi? Wako Azimio. Lakini hata moyo wa Hassan Joho uko wapi? Uko Kenya Kwanza. Ndio maana mimi nawaambia, akamwambia ndugu yake, wewe nenda kule kwa William Ruto, kama unaenda ukatafuta useneta, sisi tuko huku kuzinguana kwanza, lakini sisi sote tutakuja huko. Akapeana ndugu yake, sasa yeye pia yuko wapi? Yuko ndani ya Kenya Kwanza UDA. Ni mulongo si mulongo Joho? Ni mulongo si mulongo? Na wala niambire karisama itawali akanena amizichenda lazima ung'anwa ni matso kahudi makwago akaheri kudzacha na kudzapambazuka. Makitsuha, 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 makinena, makinena, makinena. Raisi wa unihani sina raisi, raisi wa unihani. Hebu nione kwa mikono, mikono ya rais wetu. Gavana wetu ni nani? Asanteni sana, asanteni sana. Nikimalizia kidogo watu wa vuvuzela, nikimalizia na malani avoye kwa unyenyekevu amizichenda nyosini mulio ndani ya Mombasa, na malani avoye kwa unyenyekevu kura za kwehu zosini humpe Hassan Sarai hele gavana wa kwehu ndosho. Hebu socho, hebu nione kwa mikono.
Huyo ndio kwa uwezo wa Mungu atakuwa gavana wa Kilifi wa karne yetu. Vile Joho hakuweza kututekelezea, gavana katika Kenya, wetu ndani ya pwani.
Harambee! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Similani. Similani. Uchimile unavoya vidzo. Vihivyo. Basi leo hapa Junda tuko na historia kubwa, kwa sababu Junda leo Chifu Hasla yuko hapa, na sisi sote tunamuunga mkono William Ruto kwa sababu tunajua yeye ndiyo atakuwa na uwezo wa kuhakikisha wale watu wa chini wameweza kupata haki ya kiuchumi na haki ya msingi katika maisha yao. Nyinyi wananchi wa Mombasa na Kisauni mumeahidiwa mambo mengi hapo zamani, lakini kura ya tarehe 9 mwezi wa 8 ndiyo kura muhimu ya kukomboa maisha yako na uchumi wako. Ukipigia kura Kenya Kwanza ya William Ruto, wewe umepigia kura ile kazi yako unayoifanya, tukupatie pesa uzidi kuendelea na kazi yako. Ukipigia William Ruto, ile haki yote ambayo tumeikosa kama watu wa pwani, sasa tutaweza kuipata. Harambee UDA! Kwa hivyo nawaomba wananchi wa Mombasa, wananchi wa pwani nzima, ukija ukiona mchapakazi Salim Mvurya yuko hapa, chocharo nchizima ama nchikongo, chocharo nchizima ama ni Kikongo, amba hindeni jumula usini, amba hindeni UDA, amba upigireni William Ruto. Harambee UDA! Na hapa gavana wetu Mheshimiwa Hassan Omar, mumpatie kura ili aweze kuendeleza mambo ya kaunti ya Mombasa. Na nawahakikishia huyu Hassan Omar ushauri mwingi atapata kwangu ili na yeye awe namba 1 Kenya nzima. Harambee! Wale ambao walitudanganya ambana sudzalacha, ambana sudzingalo matso, amba mvisho, amba William Ruto, amba ni UDA, amba ni Hassan Omari. Mulungu ambariki na msindeto.
Asante sana gavana wa Kwale, kiongozi wetu. Nitamwita aliyokuwa wangu, takuwa tukawa darasa moja na tukawa senate moja, Seneta wa Tharaka wa Nithi Kithure Kindiki.
Juda hoye! Juda hoye! Mombasa hoye! Muko chonjo, mutapigia William Ruto kura, mutapigia Hassan Omar Sarai kura. Wacha nione kura ya Ruto na Hassan Omar hapa. Asanteni sana. Mimi tu niko na jambo moja, tunawasihi kama familia ya UDA na kama familia ya Kenya Kwanza, tunawaomba kwa heshima kubwa na taadhima, tarehe 9 mwezi wa 8, wakati wa kupiga kura, mupige kura ya kupigia William Ruto na UDA na Kenya Kwanza kuchukua usukani wa nchi ya Kenya. Na hii ndio sababu. Sababu ni kwamba William Ruto akiwa rais ameahidi ya kwamba atatoa ile bandari ilikuwa hapa ikachukuliwa ikapelekwa kwa shamba ya mtu kule Naivasha. William Ruto atairejesha hapa Mombasa, hapa bandarini. Vile vile William Ruto atahakikisha kaunti ya Mombasa na kaunti za Pwani zimejumuishwa katika uchumi wa Kenya. Tulikuwa tumepanga kama wana wabunge wa UDA na Kenya Kwanza kuleta bilioni 6 za kusaidia wakulima Wakiwemo wakulima wa chai, kahawa na hata korosho na nazi. Lakini ile timu ya kuzimia imetoa hiyo pesa, ikatoa ile pesa ya kusaidia wakulima, wameweka katika budget ya Interior ya National Security ili watumie hiyo pesa kuhonga na kununua wanasiasa. Na sisi tunawahakikishia mwezi wa 9, chini ya uongozi wa William Ruto, we will put a supplementary budget to return the 6 billion shillings that was removed from farmers subsidy na ikawekwa katika Interior Ministry ili itumike kununua wanasiasa. Ya mwisho kabisa, we want to warn the public servants who are being used to siphon government money under the confidential vote to use it to buy aspirants everywhere in this country, that the Constitution requires in Article 226 that a public officer who causes the loss of public funds will be held personally responsible if they are in the office or if they have left the office. Kwa hivyo wale wanatumika ma PSs, ma CSs kuchukua pesa ya umma ili itumike kwa siasa, your time is up, your days are numbered, you will be held personally responsible. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nataka kumwita mwenyekiti wa UDA.
Haya, harambee! Nataka sauti harambee! UDA, UDA. Mimi nauza chama kwanza, nawaambia mkae ndani ya chama cha UDA, ndicho chama cha wananchi na chama kikubwa katika taifa letu. Sisi ndio tunaongoza kwa wingi wa watu na tutaongoza mpaka siku ya kura. Jambo la pili, wananchi wa Mombasa, nataka mjihurumie sana pale mlipo, kwa sababu watu wawili, jamii mbili waliketi chini wakasema, we baba yako alikuwa akigombana na baba yangu, na uhasama huo bado unaendelea. Na kwa sababu tunatawala wajinga na baba zetu walitawala wajinga, tukiungana sisi wawili, ujinga huu tutachukua, tutawale hawa mpaka siku Yesu atarudi. Wananchi tuko pamoja, nitoboe nisitoboe? Baada ya hiyo wakasalimiana na wakatoka. Mmoja aliita mwingine mlevi na mwingine akaita mwingine mwenda wazimu na mganga. Sasa fikiria leo yule mchawi na mwenda wazimu na yule mlevi na mambo mengine wanakaa nyumba moja, isipokuwa ni ushetani. Ni kitu gani wanaongea watu wawili ambao tabia yao ni tofauti? Nitoboe nisitoboe? Kwa hivyo mimi nawaambia hatutakubali kutawaliwa na watu namna hiyo, na tunamwambia Uhuru, kama baba yako alitutawala miaka 15 na wewe Raila baba yako akawa mpinzani kwa miaka yake yote, na wewe ukaingia pale, ulipoingia ukajaribu kung'oa reli katika Nairobi, ukatuongoza mwaka 2013 tukakataa uchaguzi wa Uhuru na Ruto. 2017 ukarudia hayo hayo, na bila aibu sasa umeanza kutukana Mungu, unasema ati mvua ikinyesha ni Mungu anakojoa. Wewe ni bure kabisa, wewe ni bure kabisa. Na kama huogopi Mungu hautapata nafasi ya kutawala Kenya. Na mimi nakwambia tumekukataa, tumekukataa, tumekukataa. Wananchi tuko pamoja. Nionyesheni mumekataa huyo kitendawili. Taka mikono. Swali la pili, mtapikia Ruto ambaye ni mtoto wa maskini na anajali shida zenu? Wangapi watapikia Ruto kura? Nione na mkono. Huyu kijana anataka kusema maneno ya mwisho. Omar Hassan si mkora, Omar Hassan si mlevi, Omar Hassan si mwizi, Omar Hassan si mdanganyifu. Huyu nimekaa na yeye mbunge nikiwa kiranja wa Senate, na kama kuna mtu nimeona mwaminifu ni huyu mtu. Mpatieni nafasi na hamtajidanganya, Atawatumikia na atawapatia ule na ule mwelekeo mnataka kuona. Mtampatia Omar Hassan kura? Haya, harambee! Mungu awabariki.
Asante sana. Sasa namwita mbunge wa Kikuyu.
Watu wa Kisauni hamjambo? Mnapangwa ama mnajipanga? Wapi? Si mnajua Kiambu? Huko nyumbani kwa Uhuru Kenyatta. Tulimwambia tumempea ruhusa yeye na kura yake moja apelekee huyo mzee rafiki yake, lakini wastaafu wote pamoja tarehe 9 mwezi wa 8. Mko tayari kuwapeleka nyumbani? Mko tayari? Mko tayari turudishe bandari hapa? Turudishe ajira ya vijana, pesa irudi mfukoni. Hapa hapa pesa mfukoni sana, si ndio? Si mnajua sisi hapa tunapenda hiyo kitu. Pesa irudi wapi? Mfukoni, au sio? Na ndio maana nataka nikubaliane na Rais Uhuru Kenyatta. Siku ya jana ameambia wanasiasa wasiwe na siasa ya matusi, si ni kweli? Hasla ameongea hapa, ametukana mtu? Ametukana mtu? Si ameuza sera yake? Wale wengine wakija hapa watakuja kuambia Hassan Sarai sijui ni mfupi, sijui ni mwembamba, sijui ni mnono. Wakwambia William Ruto sijui ako na meno ngapi, ana masikio kubwa, ana pua mrefu. Hiyo ni sera. Ndio nataka nikubaliane na Rais Uhuru Kenyatta. Wakati wa pwani walilia wakasema hawataki bandari ihamishwe ipelekwe kwa shamba la mtu binafsi huko Naivasha. Wewe rais, ni wewe uliwaambia waache ushenzi. Ushenzi ni salamu ama ni matusi? Juzi wakati tumeambia Rais Uhuru Kenyatta, tafadhali rais, kura yako moja pea mzee wa kitendawili, hatuna shida na wewe, lakini usishurutishe sisi kupeleka kura zetu kwa huyo mzee. Akasema sisi ni ghasia, takataka na wakora wa siasa. Hayo ni matusi ama ni salamu? Ni matusi ama ni salamu? Ndio tunamwambia rais kwa heshima, hakuna siku tutakutusi, lakini kutoka mlima Kenya mpaka pwani tutakwambia ukweli. Tafadhali staafu na mzee wako wa kitendawili. Pwani mmeamua, hamjaamua? Wastaafu wasistaafu? Kura mtapea huyu hasla, mutapea hasla, mutapea hasla, aweke pesa kwa mfuko. Na huyu Sarai kama gavana, biashara inawiri hapa Mombasa. Mumeamua. Ndio maana sisi wote tumesema tutakuamilia kwa hasla. Wakisema ni mambo ati siasa ya Kenya ni ya familia tatu peke yake, siasa ya mzee Jaramogi Odinga, siasa ya mzee Jomo Kenyatta na siasa ni ya familia ya mzee Moi. Tunaambia hata kijana wa Kisauni ana haki ya kuwa kiongozi na kesho awe rais wa Kenya. Kweli si kweli? Huyu ametosha atoshi? Huyu Hassan anatosha atoshi? Na gavana Sarai atosha atoshi? Atosha atoshi? Atosha. Asante, Mungu abariki.
Sasa nenda nimwite mbunge ndugu yetu Benjamin Tayari kutoka Kinango.
Harambee! Harambee! UDA! UDA! Mimi naitwa Benjamin Tayari, ni mbunge wa Kinango, na mimi ni Mduruma na ni Mijikenda, na najua hapa Mijikenda wamejaa. Ni kweli si kweli? Safari hii watu wa Pwani tumesema tunatembea na Hasla mwenyewe. Mmemwona Hasla? Yuko wapi Hasla? Yuko wapi Hasla? Safari hii watu wa Pwani tumesema hatutaki kuachwa nje. Sisi tumekuwa masikini miaka mingi, na yule anajua shida ya masikini ni nani?
Ni nani? Kwa hivyo mimi nimekuja hapa Junda leo niwaombe watu wa Junda, tarehe 9 mwezi wa 8 kura zote tupigie nani? Tupigie nani? Alafu tuko na gavana wetu hapa Hassan Sarai. Huyu ni mtu ambaye anajali maslahi ya kila mtu na ni mtetezi wa wanyonge. Kwa hivyo safari hii gavana wa Mombasa tunamwombea kura Hassan Sarai. Mikono ya Ruto iko wapi hapa? Mikono ya Hasla, Hasla, Hasla. Asanteni sana.
Haya, Junda hoye! Junda hoye! Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Haya, mimi nataka niwaambie hivi watu wa Junda. Kura ya tarehe 9 ni kura ya kujikomboa. Ni kura ya nini? Ni kujikomboa. Ina maana tunajikomboa na uchumi mzuri ambao utaletwa na nani? William Ruto. Uchumi mzuri utaletwa na nani? Uchumi ni wenyewe ni aina gani? Bottom, bottom, bottom. Haya, ya mwisho kabisa nataka pia nimwombee kura ndugu yangu Sarai. Na mimi nataka niwaambie hivi watu wa Mombasa na Junda, hii Mombasa imepoteza kwa miaka 10. Kwa hiyo ni lazima kama watu wa Mombasa na watu wa Junda tunataka kuregesha hadhi ya Mombasa, tunataka kuregesha heshima ya Mombasa. Na heshima ya Mombasa itaregeshwa na nani? Itaregeshwa na nani? Sarai. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Sasa nataka kumwita mjumbe maalum ndugu yangu Sankok. Haya, Sankok, Sarobo, Sarobo hapa Mombasa tunasema Sarobo, yani haraka haraka.
Harambee! UDA! Kazi ni kazi. Mimi hapa sina mengi. Wangapi wanampigia kura Hasla? Nani anapigia kura Ruto, Ruto, Ruto? Nani anapigia kura Hassan Omar, Hassan Omar? Mimi nimesikia rais wetu akisema anataka kuheshimiwa, na kweli Uhuru the person, we respect you, lakini Uhuru the businessman mwenye ameondoa bandari ya Mombasa akapeleka kwa shamba yake, it is very difficult to respect you. Uhuru the businessman, it is very difficult to respect you. Wakati unanunua maziwa na shilingi 22, unaenda kutoa bata na ghee, alafu unatuuzia shilingi 120. That is robbery with violence. Uhuru the person, I respect you Uhuru the president, lakini Uhuru the person, pesa ya KEMSA imeibiwa, pesa ya COVID imeibiwa katika serikali yako, mimeiba pesa mpaka pesa ya condom. Aibu! Na sasa mnaiba pesa ya walemavu. Pesa ya walemavu inaibiwa kwa sababu mwenyekiti ya pesa ya walemavu ni Christina Pratt ambao ni dada ya Rais Uhuru Kenyatta. Mnaiba pesa ya walemavu, amuogopi Mungu, amuogopi dhambi. A curse upon you and four generation after you.